Again from Eladi TV. Leo niko sehemu moja hivi amazing sana. Niko na dada yangu ambaye atakwenda kujitambulisha kwa majina. Tumeshamuona kwenye sehemu nyingi. Leo tuko naye location pia, hata kwenye party ya Hyper White Product alikuwepo kule na tuliona alifanya kitu kizuri sana. Alikuwa ni mtu ambaye ni mmoja kati ya waliokuwa serious sana. Ngoja tupige naye story afu mwingine atafuata. Dada, mambo vipi?
Shwari.
Inakuaje?
Msafi.
Unaitwa nani?
Amisa.
Amisa. Hivi wewe kazi ya video queen ulianza lini labda?
Mwaka uliopita hapo.
Ndio. Hivi wewe unasoma?
Ndio.
Na uoni kwamba kuna madhara ya kufanya kazi ya video queen na kusoma?
Amna, hakuna madhara yote ile.
Ndio. Unatofautishaje muda sasa wakati wa masomo na wakati wa kazi?
Mi nashuti kipindi cha likizo ndo nashuti.
Ndio. Ndio. Ilikuwaje wewe ukapata nafasi ya kwenda kuperform kwenye Hyper White Product pale?
Nimechaguliwa kwa video queen wenzangu, maana tulikuwepo wengi kabisa, ila wakachagua wale ambao wana perform vizuri, na mimi nikawa kati ya wale ambao wana perform wale, nikachaguliwa.
Ndio. Ndio. Na walikuwa wanachagua kwa vigezo gani? Labda kwa ule ambaye alifanya mazoezi ya mazuri ama ilikuwa ni vile una uzoefu?
Amna, yani tulikuwepo kwenye mazoezi, ukipita vizuri, ukiperform vizuri wanakuchagua, na mimi wakaamua wanichague.
Ndio. Ndio. Kwa walio perform siku ile, wewe ulikuwa serious sana, shida ilikuwa nini labda?
Ndo mwalimu alivyosema, inabidi modo huwa anabidi awe serious. Anabidi awe serious na kazi, na ndio maana nikaamua niwe serious kabisa, nikafuata maelekezo ya mwalimu.
Na userious wako umewafanya watu wakafurahi sana mle kwenye sherehe, na kati ya wale ambao walifurahishwa na wewe mle walikuwa ni watu wengi sana kuliko wengine wote ambao waliperform mle. Unajua ni sababu ya nini?
Sijui.
Au huoni kwamba ni userious wako ndio ulisababisha ufanye watu wakushangilie sana mle ndani?
Mimi mwenyewe nilikuwa naona kwa serious, maana tulikuwepo wengi tu ambao walikuwa wanatuambia tuwe serious, ila nikaona wenzangu wanatabasamu, nikatamani na mimi nitabasamu, nikaona nishaanza na serious, siwezi nikamalizia na tabasamu, niendelee tu na serious.
Hivi mwalimu wako labda anaitwa nani?
Mwalimu wangu Alexi na Jedeo.
Ndio. Hivi nani ndo alikusababisha wewe naye ukapenda kuwa video queen, labda wakati labda umemuona fulani anafanya hivi ukafurahiwa na vile anavyofanya ukaanza kuwa video queen?
Amna, sijashirikishwa na mtu ila nimejisikia tu. Nimejisikia.
Na hapa kwetu kuna mavideo queen wengi kama wewe, ni yupi ambaye unamuona kidogo anafanya kitu ambacho wewe kinakufurahishaga?
Siwezi nikajua, maana wote wapo sawa, wote wapo sawa kabisa.
Leo tuko shooting, labda hapo ulipataje sasa nafasi na wewe ya kuja kuperform hapo?
Nimepigiwa simu.
Ndio.
Nimepigiwa simu nije, na nikaja sasa.
Ndio. Ndio. Hakuna mazoezi yoyote ambayo mlifanya au ndo vile tu mmekutana location na kuanza hapo hapo?
Hamna, hakunaga cha mazoezi.
Ndio.
Hiyo siku tu ikikamilika, mnakutana pale basi na kazi inaanza.
Ndio. Ni changamoto gani ambazo ushakutana nazo labda unaona hizi changamoto ni kubwa sana?
Yani hii ya leo ni moja kati ya changamoto.
Ndio. Ndio. Aha. Na hivi labda ushawahi kuwa uko na perform, labda baada ya kumaliza kuperform mtu ambaye ulikuwa na perform naye labda akakuomba namba?
Hamna, sijawahi kulombewa namba.
Ndio. Ndio. Na labda mtu akitaka sasa namba yako inakuaje?
Hamna, siwezi nikaruhusu namba yangu izagae kwa watu wengi, ila naruhusu tu kwa washuta, maana kukikuwepo na kazi wanipigia njoo na mimi nakuja, ila sio kwa wasanii, huwa sipani namba.
Ndio. Ndio. Na hivi hapa kambini ushafanya kazi ngapi labda?
Kazi
Yani usha perform kwenye sehemu ngapi labda?
siwezi nikahesabu maana ni nyingi.
Ndio. Ndio. Na ni kipi kilichokufurahishaga kule kwenye Hyper White Product?
Hyper White Production niliamua tu, nimejisikia tu na mimi inabidi kwa nipite na mimi nijulikane na mimi niwe modo, maana ni kazi yangu ya kwanza kuwa umodo.
Ndio. Ndio. Hivi ni hii location ambayo tupo ni mara yako ya ngapi labda kwa location?
Location ni mara ya 8 au 10.
Ndio. Ushafanya nyimbo nyingi, na labda nyimbo gani ambayo ulifanya ukaona kwamba hii nyimbo nimefanya vizuri mpaka wewe mwenyewe ukijionaga ulivyofanya unajifurahia labda?
Ni wimbo ambao unaitwa Asia.
Ndio.
Ndio.
Uliufurahiaga sana.
Ndio, na nikapenda wasanii walivyovaa na walivyojiandaa, nikafurahia sana.
Ndio. Ndio.
Yes.
Tunajua ma video queen mkiwa mna perform kunakuwa na ile kuguswa guswa. Wewe unajisikiaje labda mtu mnakuwa mnacheza naye afu anakugusa gusa?
Amna, ni kawaida ya shooting.
Ndio.
Maana huwezi ukaenda ukafanya kazi afu unapewa hela usikose kuguswa.
Ndio. Ndio.
Ila kuna distance ya kuguswa.
Ndio.
Kuna sehemu utaweza kugusa na kuna sehemu ambayo huwezi kuguswa.
Ndio.
Yes.
Kitu kama hiyo. Yeah. Na labda unaweza ukawaambiaje sasa mashabiki zako ambao wanakuona kwenye video nyingi, wategemee nini labda kinachokuja hapo mbele?
Ila natarajia mbele nitakuja kuacha, nitakuja kustaafu, ambao chipkizi ndo wataendelea.
Ndio.
Ila ndo hivyo tu, nawatakia nao waanze hiyo kazi, maana ni kazi nzuri, sio mbaya kivile. Maana tunasikia watu wengi wanasema oh, sijui inaleta umalaya, sijui hivi na hivi. Hamna, ni kujisikia saa mtu mwenyewe kwenda kwenye kazi ambazo stahili.
Ndio.
Yes.
Hivi hapa location ulipewa shilingi ngapi labda?
Location hapa nimepewa 50,000.
Ndio. Na hivi wewe ili ufanye kazi unaombaga shilingi ngapi labda? Mtu kama labda iko natuangalia hapa akitaka kufanya kazi na wewe labda aandae shilingi ngapi?
Naanzaga na 55,000.
Ndio. Aha, vizuri sana. Labda neno moja tu kwa mashabiki zetu wa Eladi TV.
Nawapenda sana, nawapenda sana, ila ndo hivyo tu, tuzidi kuonana, tuzidi kuendelea kusalimiana, kujuliana mahali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya.
Vizuri sana. Asante sana. Ulikuwa nami Bro Snitch, nyuma kamera yuko Oji. Asanteni sana.